Nikaligusa lile jagi, likadondoka, likavunjika.
Chini pa
Wote waliokuwa mezani walinyamaza kimya, hakuna aliyeongea. Baba amevunja.
baba amevunja.
Kwa hiyo watu wote wanajaribu kusubiri nini kitatokea. Wanamwangalia mama, labda mama atasema, mama amenyamaza. Nilichofanya, niliomba familia yangu msamaha.
Wow.
Naomba mnisamehe, nimevunja jagi. Wote wakafunguka. Lakini ni mara ngapi watoto wamevunja? Tumewaambia maneno magumu, tabia mbaya, vunja vya kwako, subiri ukinunua vyako. Na mimi nimevunja kama walivyovunja wao. Kwa hiyo unagundua kuvunja au kukosea sio kwa mtu fulani, yeyote anaweza kukosea.
Wow.
Ya, kwa hiyo hicho kitu nimekiona, unajitahidi sana kujifunza. Wewe ni msomaji sana wa vitabu.
Yeah.
Kwenye vitabu yako mambo mengi yameandikwa. Kitabu chenyewe kitu nimekikuta hapa kwako. Nimekisoma, nimekipenda. Hii inaonyesha sasa sijajua kama nataka kuwa askofu, lakini naona askofu au mchungaji basi.
Askofu,
Naona hapa kuna preaching pure and simple.
umeona?
Preaching pure and simple.
No, unajua pia pastor, kuhubiri hakuna tofauti sana na kuimba.
Kuhubiri
Kuimba kwanza by the way, mwimbaji anafanya kazi kubwa kuleta somo, yes, ujumbe ambao mhubiri angeutumia saa nzima kwenye madhabahu, mimi nitumie ujumbe na ufike na ufanye ufulfill the purpose ndani ya dakika 4.
jumbe.
So unaona kama mwimbaji anafanya kazi kubwa sana hapo.
Sana, sana.
So lazima ili uwe unaweza kuandika mistari imara, lazima uwe unajua kusoma vitabu kama hiyo Preaching Pure, kwa sababu kuna mafundisho, kuna vitabu vingine vinaandikwa na watu fake.
Yeah.
So usitegemee kwamba utakutana na kitu ambacho ni genuine huko ndani. Inabidi utafute materials.
Yeah. Ni kweli nimependa hii message ya kuhubiri ujumbe halisi lakini kwa njia rahisi.
Lakini njia rahisi. Yeah.
Bonnke kwenye moja ya vitabu vyake anaandika, anasema we only preach the ABCs of the gospel. Tunahubiri tu yale mambo ya msingi ya wokovu.
Yeah.
Kuna aina ya jumbe hatuwezi kusimama nazo kwenye mikutano ya Injili kwa sababu hazitawasaidia wale wanaotusikiliza.
Yes.
Kwenye kuimba, unafahamu ninapenda kuimba na mimi ni mwimbaji.
Na hilo pia tutaka tulizungumzie kwa sababu najua wewe ni mwimbaji.
Yeah.
Kabla nikujue kwenye kuhubiri, nilikujua kwenye majukwaa ya kuimba.
Kwenye kuimba.
And nini kilitokea ukaenda step nyingine? Yaani nini kilikumotivate? Yaani ni rahisi kwamba kama Christina mimi nishaimba zaidi ya miaka 10 na kidogo.
Yeah.
Na mimi naweza nikahama tu nianze kuhubiri amani.
Hey. Hebu gusa kidogo kaki tuone kama tunaweza tukaimba kidogo.
Yaani hebu
Hebu kaguse ka F tuone kama kunaweza kaka.
rabakata.
Hey. Hallelujah.
Amen.
Tunapoanza wana unataka kunikorofisha. Tukiingia kwenye kuimba, ni sawa unamchukua samaki umemtupa kwenye maji.
No. Sina maneno.
Hey awe, hey awe utukuzwe. Hey awe, hey awe utukuzwe.
Hey Yahweh,
Hey awe, hey awe utukuzwe.
utukuzwe. Hey Yahweh, hey Yahweh, utukuzwe.
Hey awe, hey awe utukuzwe. Sasa tumeimba
Aha.
tumeimba miaka mingi, tumeimba mikutano, sijui ndio inakuwa nzuri,
Lakini naona kama sauti imezidi kuwa mzuri eh? Ni kama safari hii umefanya nini?
I don't know.
Au ni vile siku nyingi sijakuona?
Sijui, lakini ninachojua ni kwamba Bwana anatutoa utukufu, anatupeleka utukufu mwingine.
Ni utukufu eh.
Yeah. Na hata hivyo mimi nahisi kama sauti yangu inaharibika zaidi kwa sababu nahubiri zaidi kuliko nilivyokuwa naimba.
Oh.
Lakini nafikiri
Lakini nahisi kaupako au ni mafuta. Maana nilichokisikia sio kile nimekizoea.
there you are. Maandiko pia yanasema tunatoka upako mdogo kwenda upako mkubwa.
Lakini pia pastor, yani imagine pastor nakujua na vitu vingi eh? Kuimba, lakini umekuwa wewe ni mtafsiri, yani mkalimani, si ndio eh?
Yeah.
Ene wewe ni praise and worship leader wa mikutano mikubwa niliyowahi kuiona nchini Tanzania. Una mambo mengi. Alafu sasa hivi ni pastor, sio pastor msaidizi. Yani pastor mkuu wa kanisa kubwa linaloendelea kukua.
And I'm very proud of you.
Come on.
Kabisa.
Sijui nisemeje. Ninachoweza
How can you handle hivi vitu vyote? How? Wengine wetu tumekwamia kwenye kuimba na tumeishia hapo.
sijui. Kwanza unatakiwa kuniombea kwa sababu maandiko yanasema aliyepewa vingi kwake vingi vitatakwa.
Okay.
Kwa hiyo kama kweli Mungu amenipa vitu vingi kiwango hicho, manake nina kazi kubwa ya kwenda kujibu.
Hivi mimi ndo akukuombea au wewe ndo unifanyie tu? Maana sasa kama unavyo hivyo vingi pastor, mimi nimekwamilia kwenye kitu kimoja. Aki si ni huko nataka maombi.
Unataka maombi ya kwenda kipande kingine ili ukadaiwe vingi, si ndio?
Niende, yeah, maana sasa hakuna namna.
Kwa hiyo unafurahia na wewe ukadaiwe vingi?
Sasa kama unavyoweza sasa mimi nafanyeje?
No, hivi vitu nafikiri ni neema.
Amen.
Ni neema ya Mungu. Mimi kilichoanza ndani yangu ni kuimba. Namkumbuka mchungaji wangu wakati ananilea, ananifundisha maisha ya huduma na utumishi, aliniuliza, unatamani kufanya huduma gani kadri siku zinavyoendelea? Nikamwambia napenda zaidi kuimba kuliko kitu chochote, na nadhani nisingetamani kufanya chochote baadaye isipokuwa kuimba.
Wow. Wow.
Alinishauri na ushauri wake nilifanyia kazi. Baadaye kukazaliwa huduma nyingine ya kuhubiri.
Kuhubiri.
Sikujua naweza kuhubiri, lakini nilianza. Katika maisha yetu kila kitu kinakuwa.
Unadhani uimbaji umekusaidia kufikia level ya kuhubiri?
Nataka nikuhakikishie uimbaji ndio umenisaidia kuwa hivi nilivyo. Vitu vyote nilivyo navyo leo. Mimi hata mke nimempata kwenye kuimba.
Ha?
Oh yes.
Kwa hiyo ukiimba wale mabachela ni rahisi kupata
Tafadhali sana. No, sasa labda niweke sawa. Niweke sawa. Unajua ninapofundisha kanuni za kusifu na kuabudu, kuna vitu huwa ninasema.
Yeah.
Yako maswali makubwa matatu ambayo lazima tuyajibu.
Yeah.
Wewe mwimbaji, kwa nini unaimba? Namba moja. Namba mbili, anaimbiwa nani? Yaani huyo anayemwimbia ni nani? Lakini namba tatu, sababu inayokusukuma kuimba ni nini? Sasa hapa kwenye kwa nini unaimba, isiwe unaenda kuimba kwa sababu unataka kupata mke.
Ili upate mchumba.
Hapana. Nimesema hivyo kwa sababu nikiwa katika ziara za huduma na utumishi, nikiwa nimeshaliombea jambo la kuoa kwa muda mrefu, nilikutana na huyo mpendwa.
Ndipo ulipokutana na
Nilipomuona nilijua kabisa, yani kutoka huku ndani, maana ile namuona tu nilisikia kama vile dishi linayumba hivi. Sasa nikajua hapa kuna issue. Lakini baadaye nikagundua yule ndo alikuwa anapaswa kuwa mke wangu na ndiye niliye naye.
Wow.
Na kwa bahati nzuri sijawahi kuchumbia mimi mtu mwingine yeyote isipokuwa huyo ambaye niko naye nyumbani.
Amen.
Oh yes.
Wow.
Yeah. Kwa hiyo kuimba kumenisaidia. Leo mafanikio makubwa nilionayo, whether ni makubwa au ni madogo, yote yametokana na huduma ya kuimba.
Amen.
Na naipenda huduma hiyo, ndio maana ninaifanya kila siku. Na sasa Mungu amenisaidia, ninafundisha sasa. Nafundisha, nawafundisha vijana wenzangu, nawafundisha washirika makanisani kanuni za kumsifu na kumwabudu Mungu katika ubora. Ninatembea na somo hilo kwa miaka sasa.
Amen.
Kanuni za kumsifu na kumwabudu Mungu katika ubora.
Katika ubora.
Yaani tuwe na ibada zilizo bora.
Amen.
Unajua Mungu anapenda vitu vizuri. Mungu anapenda vitu vizuri.
Yeah.
Na Mungu anajua flat.
Huh?
Anajua ufikiri. Hapendi kabisa. Na ndio maana hapendi kabisa.
Hapendi kabisa vitu
Anataka aimbiwe vizuri. Ndio maana anasema aimbiwe kwa ustadi. Kama anajua neno ustadi, anajua flat.
kwa ustadi.
Yaani anajua kinyume cha ustadi. Ya, kwa hiyo tunapofundisha hayo ni kutamani kukizaa kizazi kingine. Yaani kama ninaongoza praise mimi vizuri, wawepo watu wanaweza kuongoza vizuri kuliko mimi ambao wamezaliwa kupitia mimi.
Amen.
Ehe. Nafikiri hiyo inaweza ikawaleta matokeo makubwa sana ya baadaye katika kizazi chetu, kwa maana ya huduma ya kuimba, ya kusifu.
So Pastor, sasa hivi una conduct conferences za kufundisha namna ya kusifu na kuabudu.
Sifa na kuabudu. Yes. Kusifu na kuabudu.
And you have missed it.
Nimeshafanya nyingi.
Okay.
Nimefanya nyingi. Na ninashukuru sasa ninatengeneza na DVDs za mafundisho.
Za hizo. Naomba niulize swali moja muhimu kabla ya kuelekea mwishoni, eh? Swali moja muhimu sana Pastor, na ambalo imekuwa kilio. Mimi kama mwimbaji naongea wakati mwingine hata kama sijatumwa, najiongelesha tu kwa niaba ya waimbaji wengine. Kuna kilio tumekuwa nacho. Tunatamani kuanza kuona mababa wa kiroho kama waimbaji. Na mimi katika mtazamo yangu, suggestion yangu, najua okay, naweza kuwa na baba wa kiroho ambaye sababu kama mentor, sijui niseme mentor, okay. Naweza kuwa na baba wa kiroho ambaye anaweza kuwa tu ni mchungaji au mtu yote wa mwenye hekima. Umeelewa? Lakini bado ningetamani, mimi maombi yangu yamekuwa kama kutokana na baba wa kiroho ambaye Anaweza ni mchungaji au elder, whatever it is, lakini awe amepitia kwenye njia ya uimbaji.
Sawa.
Maana gani nasema hivi? Kwamba at least atakuwa anajua matatizo yetu huku, vita yetu huku, naye kwa sehemu ame experience hivyo vitu.
Sawa.
Unajua mtu wa namna hiyo ni rahisi hata unapojieleza anajua hizo story. Either at some point amekuwepo, amezipitia au ame experience kwa njia yoyote ile.
Sawa. Sawa. Somo hili unalotaka kunitaka niliseme ni kubwa. Sio kama nakwepa swali lako, nitalijibu. Lakini labda tuwaahidi wasikilizaji na watazamaji kwamba itabidi tutengeneze session nyingine.
Thank you. Na mimi hicho ndo nataka kusema. Lakini at least mpaka hapo nitaruhusu kwa nafasi nyingine wanipe maoni yao.
Sasa sawa. Sawa.
What did they want.
Ya, na mimi labda kabla hujanimalizia niseme kuwa na mchungaji au mlezi naweza nikasema ndio moja kati ya fakta za msingi sana zinazoweza zikamfanya muimbaji, mhubiri, mwalimu, mtu wa taaluma yoyote kukua na kuongezeka. Muhimu sana. Ninayo mifano mingi ya wahubiri wa Injili wakubwa wala sio wadogo. Ninao mfano wa rais wa makanisa ya Kipentekoste Nigeria nzima, nchi yenye watu wengi sana zaidi ya milioni 200, ambaye nimemsikiliza akifundisha kulelewa. Nitatoa mfano huo. Ninayo mifano, namkumbuka Bonnke mwenyewe wakati anaanza huduma, sio anaanza, amesha huduma sasa imepiki, yuko mahali pakubwa. Amefika mahali ameandaa crusade kubwa, yuko South Africa anahubiri mkutano wa Injili. Akaitwa nyumbani. Alilazimika kukatisha mkutano akarudi nyumbani kwa kikao ambacho hakujua ajenda ni nini. Hiyo yote inaonyesha alikuwa ni mtu ambaye yuko chini ya mamlaka ya watu fulani. Anauacha mkutano kwa sababu ameitwa kwenda nyumbani. Labda niseme hiyo basi. Mkutano umefanyika siku ya kwanza, ya pili, ya tatu anapokea email, njoo nyumbani tuna kikao na wewe. Anauacha mkutano, anawaita watu wake aliokuwa nao. Anamwambia ninatakiwa nyumbani mara moja. Nimeitwa na wazee. Kumbuka alikuwa ni hakuwa sio mchungaji. Yeye ni mwinjilisti mpaka na hivi tunavyoongea, yes, mwaka jana ameiaga Afrika kwa maana ya kufanya mikutano ya nje ya bara la Afrika.
Anastaafu tuseme.
Ameiaga Afrika yetu kwa mkutano huo mmoja wa Novemba mwaka jana ulikuwa na zaidi ya watu 500,000 pale Lagos. Ni mshirika, yani ni mshirika kwa maana anachungwa na mchungaji wake. Anaitwa Reverend kama heshima tu, sawa na watu wanapopewa udaktari, watu wakuite leo Dr.
Yeah.
Christina na kadhalika hivyo. Lakini sio Reverend kwa maana ya mchungaji. Katika huduma kubwa kiwango kile anaitwa kurudi nyumbani, anakwenda nyumbani. Alafu anafika anaambiwa kitu cha kawaida sana, kilinifurahisha. Waliomuita wanamwambia tumekuita kwa sababu ya mambo mawili tu. Wewe Mungu amekuinua kufanya huduma Afrika. Waafrika wanapenda mahubiri marefu. Namba moja. Namba mbili, Waafrika wanapenda masimulizi, story kwenye mahubiri.
Ma story, yeah.
Ndio wanaelewa vizuri zaidi. Kwa hiyo tumekuita tuseme na wewe hayo, tunakutakia huduma njema, endelea na Mungu. Anapowaaga wenzake wanamwambia wanakuita nyumbani, kwani hawajui na mkutano? Waambie utaenda baada ya nini? Ya mkutano. Akasema wanajua na mkutano, lakini wameniita, lazima niende. Naonyesha tu namna ambavyo kunyenyekea na kutii watu ambao Mungu amekuweka chini yao ni jambo la msingi sana. Limekuza huduma za wengi na limeua huduma za wengi. Nafikiri tutakapokutana, oya, hakuna shida.
Nadhani hiyo inabidi turudi pastor uje uzungumzie hicho kitu kwa sababu ni la muhimu.
Hakuna shida. Tunayo mifano ya watu kimaandiko na maisha yetu ya kawaida ambao wamefanya vizuri sana.
Nataka tuimbie wimbo mwingine wa mwisho kabla hujaongea neno.
Hallelujah. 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 Oh, hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
The people.
Amen. Tumeitwa kumtumikia Mungu. Mtoto ni mdogo anajua. Makanisani wanajua. Mtu anaokoka leo, kesho anajua vingi tu. Nahubiri, ana Google, anataka uhakika wa unachokihubiri. Unatoa mfano, ndio ameokoka tu.
Ndio ameokoka.
Unatoa mfano wa jambo, anatafuta ukweli wake. Mimi labda niseme tuko kwenye kizazi ambacho kinamhitaji Mungu sana, kwa maana ya uwepo wa nguvu zake kwenye maisha yetu.
Very true.
Lakini tuko kwenye kizazi ambacho tunahitaji sana kujifunza. Tujifunze kwa waliofanikiwa, tujifunze kwa walioendelea, ambao wamefanya vizuri kwenye huduma na utumishi wao. Lakini jambo la tatu na kubwa kuliko mengine, sijui kama ni kubwa kuliko mengine anyway, lakini jambo la tatu, tukubali kuambiwa umekosea, turekebike kwa ajili ya manufaa ya huduma na utumishi wetu wa baadaye. Yeah.
Wow. Wow. Sina zaidi, Pastor.
Amen. Amen.
Mungu akubariki, Pastor.
Nashukuru.
Asante kwa kuja.
Asante sana. Studio inaitwa nini tena Iwan?
Baadaye. Endelea kusubscribe YouTube channel yetu, na kama utaweza bonyeza hapo juu tu kwenye kitufe cha like, na kama utaweza zaidi tusaidie tu, andika maoni yako kwenye comment. Hata kama hatuja kujibu, ujue tunafanyia kazi maoni yako. Asante sana.